Watu wa Nyanza walishindwa wakati wa Oginga Odinga, wakashindwa wakati wa Moi, wakashindwa wakati wa Kibaki, wakashindwa wakati wa Uhuru, wakashindwa wakati wa Ruto na watashindwa wakati wa Omtatah. Nataka ni advice nyinyi watu wa Nyanza, mnaweza kuwa president, mnaweza toa president. Ninaona mko na viongozi wazuri wazuri, mnaweza toa president, ila ndio mkuwe na president, inafaa mtoke kwa Mkale, mtoke kwa William Ruto. William Ruto tunamjua ni mtapeli, William Ruto tunajua ni muongo, alidanganya Gachagua, Gachagua akatumia 10 billion, after kutumia 10 billion akapeleka hiyo Munyoro. Hivyo hivyo ndo atafanya Oburu Odinga. Kama mko na hiyo plan, mnajidanganya ati mtasupport Ruto ndo nyinyi mko president 2032. Hiyo nayo mnadanganyana. Mambo ya 2032 mwachie sisi Gen Z. Sisi vijana ndo tunapanga mambo ya 2032. Mambo ya 2032 sisi ndo tunapanga. 2027 tunajua Ruto anaenda Sugoi, na ninaonea Ruto huruma. Ruto nakonea huruma. Barabara za Sugoi hazina lami. Barabara za Sugoi hakuna hospitali huko Sugoi, security iko mbaya, na tunashangaa 2027 ukienda nyumbani utakaa wapi? Ruto tengeneza huko, Ruto tengeneza Sugoi, Sugoi kuwe sawa sawa, tunataka kukuleta huko. Farouk Kibet, mimi nitapeleka shule. Ruto akienda Sugoi, Farouk Kibet anaenda shule. Ruto akienda Sugoi, Oscar Sudi anaenda shule. Ruto akienda Sugoi, Sakaja anaenda Western. Hii Kenya tunataka mabadiliko. Alafu hiyo 20